Instagram kumekucha, nasema kumependeza ama kumekucha na makucha yake, au sio bwana?
Na makucha yake.
Wanasema haiwezi kapita basi masaa mengi sana tusione vituko vipya tena vikiibuka Instagram.
Kama kawaida, na tunafurahi kuona ulimwengu huu ambavyo unaenda kwa sasa.
Huo ni ulimwengu anasema ambao ukikosekana kwa japo dakika 10 au 20 tu, basi leo umepishana na vitu vingi sana, au sio?
Maisha yanakuwa magumu. Lazima tufe kiakili.
Sasa Hamisa Mobetto analalamika kuachwa tena, yani kapigwa chini tena.
Kapigwa kibuti.
Yeah.
Ni mtu mwenye balaa sasa. Vibuti vinamwandama kila kukicha.
Sasa kwa alichokiposti wengi wamekitafsiri pengine ni ametuwekea tu mziki, sisi pengine tutafute style gani tunataka kucheza.
Kila mtu aruke na yake.
Kwa maana ya kwamba anatuzingua ama anatuchezea tu akili zetu. Wengine wanaamini sio serious kwa kile alichokipost.
Okay, mimi nimeiona post ya Hamisa Mobetto na nitazungumza sasa baadaye nini ambacho nimekiona katika hili. Yeah.
Sawa, alichokiandika Hamisa kaandika, yani jamani kichwa kinaniuma. Jana tu nilikuwa kwenye relationship, leo nipo single. Nahisi kama nimepigwa na radi hivi. Akaweka emoji ya kulia. Sasa jamani, jezi za kesho za kwenda kuangalia Taifa Stars na vana nani? Akaweka emoji fulani ya kuweka mikono kichwani akionyesha anastaajabu.
Yeah, kama mshangao hivi.
Ehe. Akaendelea, na vile vitenge nilivyoshona sare Mobetto Styles na vifanyaje? Da, kaweka emoji za kulia alafu alama ya broken heart.
Na hapo nilichokiona pengine Hamisa aliandaa jezi kabisa na vitenge kwa ajili ya kesho kuvaa na Alex.
Kama ilivyokuwa kwenye game ya Simba na Yanga walivyotokelezea yeye na Alex.
Yeah. Kama kawaida. Kwa hiyo anajiuliza sasa atavaa na nani hiyo kesho? Wakuvaa wako wengi.
Sawa.
Yeah.
Sasa swali ni je, alichokiandika Hamisa kina userious kiasi gani?
Ukweli, yeah.
Kwa sababu nimeona hapa kwenye comments watu wengi wamepita, wengine kweli wamechukulia serious, wengine wanafikiri pengine Hamisa anajaribu tu kucheza kwa sababu kutingisha kiberiti.
Yeah. Yeah. Kutingisha yani jamii, kiberiti kama kinanjiti.
Ya, unafahamu sasa hivi uhusiano wao bado unaendelea kushambuliwa, na mwanadada Alice ameendelea kuwa attack sana.
Yeah. Yeah. Anawataka sana, yeah.
Haipiti siku hajazungumza kitu kuhusiana na uhusiano wa Hamisa na Alex.
Yeah. Yeah, ni kweli. Mimi saa naomba nizungumze ambacho nimekiona kwenye posti ya Hamisa Mobetto. Amesema ni jana tu au ni juzi alikuwa na jana tu.
Jana tu alikuwa kwenye relationship.
Umeona? Unajua mapenzi yanauma ndugu yangu. Umeona, ukizungumzia issue ya mapenzi, mapenzi yanauma. Mfano mzuri tuangalie mtu kama Haitham ambavyo ana struggle sasa hivi, umeona? Anapitia nyakati ngumu sana. Sasa umeachwa jana, leo unaandika yani ujumbe fulani hivi ambao hata kutazama yani masuala sio ya jezi, vitenge. Yani nazungumza ujasiri wa kuandika kitu kama hicho kwa mtu kama Hamisa ambaye tushamfuatilia nyuma. Hakuwa na taratibu kama hizi.
Yeah.
Umeona, ni mtu ambaye hata hakiachwa yani ni kimya kimya.
Yeah.
Sasa najiuliza Mobetto wa mwaka 2019 ujasiri huu kaupata wapi ndugu yangu?
Au ni Mobetto mupya.
Mupya, umeona?
Mupya.
Sasa sisi tunakuwa tuna maswali mengi, ujasiri huo mrembo huyu kaupata wapi? Kwa sababu sio kawaida yake.
Yeah.
Na Chris, unafahamu mwanamke anapoachwa, umeona, itamchukua muda, lazima ataumia. Hawezi kuandika kwamba kaachwa jana, leo aandike niko single, sijui nini, mara vitenge, mara jezi. Sijajua, labda huyu ni Mobetto mupya.
Mupya. Tuseme mupya kikongomani au sio bwana?
Yeah. Kabisa.
Sasa mwana SNS una mtazamo gani? Nadhani kama umepita Instagram utakuwa umekutana na post hii. Post ambayo imepata reaction kubwa sana kwa sababu inakaribia kufikisha comment 2000.
Yeah.
Umeona, na ndani tu ya masaa mawili unaweza kuona jinsi gani watu wameweza kureact kwenye hii post.
Hey. Yeah, umereact. Mimi nadhani labda amefanya hivi ili kutafuta kidogo attention, labda kuboost game ya kesho ili watu waende uwanjani, vitu kama hivyo.
Yeah.
Nadhani leo ametumia ubunifu huo ili kushawishi Watanzania kuhusu game ya kesho. Na nimeona wengine hapo wanasema kwamba akavaa hizo jezi ambazo zipo akavae na Chibu.
Yeah. Chibude Diamond Platnumz.
Unamshauri basi, si yupo Chibu kavae naye.
Hapo kuna mtu amecomment anasema mbona Chibu naye yupo single tangia juzi. Au sio?
Yeah.
So mwana SNS una mtazamo gani? Angusha hapo comment yako and then tunataka kufahamu wewe umeichukuliaje hii post baada ya kuiona, na kama hujaiona je, baada ya kuisikia hapa SNS umeichukuliaje?
Yeah.
Una mtazamo gani? Unadhani ni kweli alichokiandika Hamisa kina userious kiasi hicho kwamba kweli kaachwa, au tu ni anataka kutuchezesha mziki ambao yeye ka press play, au sio?
Yeah. Kila mtu afu nyi mcheze kwa step zenu wenyewe kabisa.
Sisi tuchague step gani tucheze, si ndio bwana? Anyways, subscribe kwenye channel ya SNS kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.